Ikiwa leo ni siku ya maadhimisho ya watu wenye ulemavu duniani, kituo cha Baba Oreste kilichopo Bunju jijini Dar es Salaam kimefanya matembezi ya hisani kwa ufadhili pia wa GSM Foundation, ambapo matembezi hayo yamelenga kutoa awareness kwa baba ambao wamekuwa wakiwakataa wanawake ambao wamekuwa wakizaa watoto wenye ulemavu. Kwa zaidi ya 80% ya wanawake wote wenye watoto wenye ulemavu katika kituo hicho ni wamekataliwa na wame zao au wazazi wenza. Huyu hapa ni Agnes, miongoni mwa wazazi ambao wana watoto wanaoishi na ulemavu. Lakini kingine ni huyu hapa mama ambaye ameeleza kwa kina namna ambavyo ametelekezwa na baba wa mtoto wake kwa sababu tu mtoto ana ulemavu.
Naitwa Agnes Levi Mgeni Muingereza, ni mwenyekiti wa maandalizi ya matembezi ya hisani kwa mwaka huu 2022 ambayo yamefanyika hapa katika kituo cha Baba Oreste. Ni matembezi ya siku ya watu wenye ulemavu au ya watu wote wenye changamoto ya viungo au ufahamu. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa maandalizi haya, na kwa kweli nipende kuwashukuru wote ambao mmewezesha siku hii kufanyika salama, kwa upendo, kwa furaha na kwa ajili ya watoto wetu. Na nawashukuru sana mtu mmoja mmoja, siwezi kuwataja wote, lakini pia kuna makampuni. Nipende sana kuwashukuru GSM Foundation.
Tunashukuru sana Raima, nakushukuru kwa
Asanteni sana kwa mchango wenu.
kutupa nafasi yako.
Kituo kimepokea kwa moyo wa shukrani na watoto wamefurahi, kwa sababu pia tulitegemea kuwa atakuwa na mwakilishi kutoka GSM Foundation, lakini bahati mbaya asubuhi amepata dharura na hajafika.
Sasa niende meza kuu, mgeni rasmi, naomba nikukaribishe neno rasmi. Karibu.
Tunashukuru sana Engineer Harris na uongozi wote wa GSM Foundation. Lakini pamoja na hayo niwashukuru Time to Help, niwashukuru Children Foundation kwa kutuwezesha kuweza kupata huduma mbalimbali katika kituo chetu. Lakini nisisahau kumshukuru kila mmoja aliyechangia kwa hatua moja au nyingine, mawazo, maoni, mapendekezo katika kufanikisha siku hii ya watoto wetu wenye changamoto ya ulemavu. Asanteni sana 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 na Mungu awabariki.
Kwanza kwa majina naitwa Monica Hezron. Nina mtoto ambaye anasoma hapa katika kituo cha Baba Oreste, na mtoto huyu pia ana changamoto ya ulemavu. Cha kwanza, hii kitu inaumiza kwa sababu unapopata tatizo la mtoto mwenye changamoto, jamii kama inakunyanyapaa, pia ndugu kama wanakuwa hawaelewi hii kitu. Kwa ni kitu ambacho kwanza ni kigumu kukipokea kwa mara ya kwanza, kinakuwa kigumu sana. Lakini unapokuwa unachangamana na wenzako, unapata nguvu ya kusonga mbele na kutambua kwamba hili tatizo sio la kwako peke yako. Kitu kingine naweza nikaongelea kwa upande wa wazazi wa kiume. Yaani naomba nilisisitize katika hili. Wazazi wa kiume wamekuwa wakikimbia kwa kweli, yani hawatoi ushirikiano kabisa kabisa, yani ushirikiano hakuna. Naweza nikaliongelea pia na mimi nimepata kitu kama hiki, yani ushirikiano ni mdogo sana. Yani sana, naweza nikasema ni kama hakuna. Kwa hiyo ni na fight mwenyewe, napambana mwenyewe kusoma mtoto, yani kila kitu, malazi, yani kila kitu nahangaika peke yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza kinaniumiza. Na nimejikuta kwamba sio peke yangu ambao natokewa na jambo kama hili, ni wazazi wengi wanatokewa na jambo kama hili, wazazi wa kiume wanakimbia. Yani naomba na kutoa wito kwa kweli kwa wazazi wa kiume wasikimbie watoto. Yani hili jambo ni la kushirikiana kwa wawili, kupambana. Napenda pia kushukuru kituo hiki, kwa kweli kinawasaidia watoto. Yani sana, yani wabarikiwe katika hili. Pia naomba kuomba, yani kama kuna pia uwezekano, yani kama kuna taasisi zozote waendelee pia kuchangia, yani kwa vituo si hiki tu, vituo vyote ambavyo vinaangalia watoto wenye ulemavu, yani waangalie kwa kweli, yani kwa chochote, yani wasisubiri siku kama hii ya leo. Yani wajitoe hata kama katikati ya mwaka, muda wowote, makanisa, misikiti, waangalie vitu kama hivi kwa kweli. Watoto wanafarijika, yani kama sherehe kama hivi ya leo, watoto wanafarijika sana.
Ni kweli leo ni siku ya kimataifa inayoadhimishwa Kutambua watu wenye ulemavu duniani kote, na Tanzania kama nchi iliyotambua na kuridhia mikataba ya kimataifa wa huduma kwa watu wenye ulemavu, tuna kila sababu ya kuitambua na kuiazimisha siku hii, na ndio maana kitaifa inaazimishwa mkoani Arusha, lakini kiwilaya, kimkoa, sasa kila wilaya yake imeazimisha katika nafasi tofauti tofauti, ama utawala wa mkoa umeazimisha katika namna ambayo yenyewe uliona unafaa, lakini pia vituo binafsi vimeweza kuazimisha kwa namna ambavyo vinaona inafaa, lengo likiwa tu ni kujenga na kukuza uelewa kuhusu siku ya leo inaitwa D-Day, tarehe 3 mwezi wa Disemba kila mwaka huwa tunaiazimisha siku hii. Kwa hiyo kama serikali inatambua na imeridhia na ina sheria ambayo inaikumbusha kwamba tuna kundi hili linahitaji huduma,
Ndio, lakini kumekuwa na changamoto ya baadhi ya wazazi hususan wa kiume kutelekeza familia zao, labda una wito gani na unawaasa nini hasa?
kwamba baba kutelekeza familia mara baada ya kupata mtoto mwenye ulemavu.
Ndio.
Ya hiyo kwa kuwa tunakuwa hatufahamu kwa nini baba anatelekeza, ama tunaweza tukabashiri baba kwa nini anatelekeza, lakini mwisho wa siku tatizo kama hilo linashughulikiwa kwa utaratibu uliopo kama baba mwingine yeyote aliyekimbia majukumu yake. Kwa hiyo wamama ambao wamekimbiwa wafate zile zile taratibu za kufika sehemu sahihi, ofisi za ustawi wa jamii, kata wanazoishi. Kila kata ina afisa ustawi wa jamii. Hata kata hii tuliyopo mahala hapa kuna afisa ustawi wa jamii anaitwa Morini Moro, anayeshughulikia masuala yote yanayohusu ustawi wa jamii kwa ngazi hii, likiwepo na hilo la wababa kukimbia majukumu yao ya kulea watoto. Na hii haina msamaha. Sheria ya mtoto imeelekeza kila mzazi atawajibika. Kwa hiyo kina mama wasijione wanyonge na wala wasione kwamba hakuna sehemu ambayo wanaweza wakafikisha shida zao. Wafike kwenye ofisi za ustawi wa jamii, kwenye kata zao husika. Wasihangaike hata kufika halmashauri, wafike kwenye kata zao husika, waeleze shida zao. Afisa ustawi wa jamii anajua cha kufanya.
Asante. Jina lako na cheo chako?
Mimi naitwa Tekla Paul Mliansi, ni mratibu wa huduma kwa watu wenye ulemavu halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Nipo lakini leo hapa si kwa ajili yangu, ni kumwakilisha Mheshimiwa DC.